Nini tena Kabuku? Kama ni swala lako la kunifuatilia kuhusu mahusiano, nishakwambia sahau. Na kama bado naota, sahau kuzinduka. Cha kutambua tu kuhusu mimi, sikupendi. Afu isitoshe wewe si mwanaume wa hadhi yangu. Inaonekana hiki kijiji hakina wanawake zaidi yangu mimi. Sikupendi Kabuku.
Maua, nifanye kipi ili uelewe kama nakupenda? Nifanye kipi ili uelewe hisia zangu Maua?
Siwezi kutambua chochote kuhusu wewe.
Maua, tambua nimepoteza muda wangu mwingi sana kukufuatilia wewe Maua. Basi tambua uwepo wa hisia zangu kwako, na tambua ya kwamba mimi ni binadamu kama wewe tu Maua. Elewa mimi nakupenda Maua.
Kabuku, hivi ukiniangalia mimi na wewe tunaweza tukaendana kweli? Hatuendani hata kwa theluthi.
Maua, si kwamba sijaona wanawake wengine hapa kwenye hiki kijiji, bali wewe ndio chaguo langu, ama wewe ndio kichuna cha moyo wangu Maua. Nakupenda mwenzio.
Mimi sikupendi.
Nifanye kipi Maua uweze kunielewa?
Usijisumbue, tusifuatiliane.
Maua,
Na siku nyingine ukiniona njiani, naomba tupishane hivi. Sikupendi.
Maua, elewa basi hata hisia zangu Maua.
Kuna wingi usaliti, fumbo. Unaweza ukampenda mtu lakini hapendeki. Unaweza ukajali mtu lakini hajaliki. Oh, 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 fumbo. Oh, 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 fumbo.
Baba, mwanao hapa.
Vipi habari?
Salama mzee.
Vipi asubuhi asubuhi?
Baba,
Na.
mwanao nimekuja
Ndio.
na shida.
Ndio. Shida gani?
Shida yangu mzee sio ya kuongelea hapa, ningeomba tuingie ndani tuongelee ndani mzee wangu.
Hapana. Hapa hapa panatosha. Au la, kesho tuweze kuongea.
Sawa mzee, mimi nimekuja, shida yangu nimekuja kuomba sapoti kwa sababu naona umri wangu unaenda, nahitaji kuoa mzee wangu.
Na. Ni sawa, umri ushaenda, lakini je, huyo mwanamke unamfahamu? Unayo? Umeshapata? Maana maswali yote hayo nakuuliza na maana kwamba nataka nipate jibu, sio kwamba mimi nitoe pesa alafu mwanamke aonekani na ajulikani.
Kuhusu swala la mchumba mzee wangu haina shida, naweza nikasema nimempata au sijampata, lakini yupo na imani yupo ya. Lakini nina uhakika nitampata.
Sikiliza mwanangu, hii dunia sasa hivi using'ang'anize kitu ambacho cha kukilazimisha. Unaona, usilazimishe mwanamke, alazimishwe. Kama atakukataa, yule itakuwaje? Fanya kitu ambacho kinachokuwa na uhakika kwamba nimempata mwanamke hivi hivi kadhaa kadhaa wa kadha, mimi nitakupa support.
Basi sawa mzee wangu, nitafurahi sana endapo ikiwa hivyo.
Sawa.
Unaonaje niingie ndani kidogo mzee wangu?
Ndani usiingie. Mimi nilichokueleza nadhani umekielewa. Wewe uingie ndani nini tena? Pata muda tutaongea.
Kwani mzee hujaacha hata kiporo tu humo ndani?
Na hamna kiporo, hakuna. Hakuna kiporo.
Basi sawa mzee wangu, mimi ngoja niende nikuache babangu.
Haya, asante, asante.
Basi sawa mzee wangu, bye.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya.
Haya.
Oh, fumbo, dunia duara imebeba mengi, fumbo na kwenye mapenzi.
Nacho kipenzi,
Niambie Maua mpenzi wangu.
unajua mimi nakupenda sana.
Maua, najua mbona. Alafu mimi nakupenda zaidi yako.
Unanipenda hapa ingali hapa kijijini kila mwanamke wa kwako.
Maua, wewe elewa tu mimi nakupenda wewe. Kuhusu wanawake wengine achana nao. Wewe kumbuka ni wapi tumetoka, lini tumeanza mahusiano. Alafu ni mwanamke wangu wa kwanza. Peke yako mimi nakupenda.
Sawa. Ah,
Uamini.
sawa, haina shida. Niambie.
Nacho, hicho ndicho kilichokufanya mimi na wewe tusionane. Ila kumbuka nakupenda sana Nacho.
Nacho, tumetoka kuongea nini kuhusu wanawake?
Maua, mimi ni kama maji ya kisima, kila anayepita lazima anywe. Kwa hiyo
Kwa mke wa mtu
Maua, mdada wa watu amenipenda na mimi sikuwa na budi kumtimizia starehe zake, lakini kumbuka ni wakupita tu huyu. Wewe ni mwanamke wangu pekee.
na mke wa mtu.
Nacho, zawadi yako hiyo hapo. Ila naomba ufanye juu chini, kesho tuonane.
Sawa Mgarusi, usijali, nikukute pale pale, uta enjoy na kuahidi.
Nacho.
Maua, Maua, Maua. Wanawake bana.
Oh, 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 fumbo, oh, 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 fumbo, dunia duara imebeba mengi, fumbo.
Nacho vipi?
Fresh mwanangu, nakuaje?
Naona uko na ndizi. Unataka ujenge mwili nini?
Hamna, unajua tena wanawake hawa. Ukicheka nao vizuri, zawadi kama hivyo unakuwa vikosi.
Au sio?
Ndio hivyo. Sema mwanangu, unajua nini? Hapa yenyewe ninapokuambia hivi nimetoka kufumaniwa.
Kufumaniwa?
Eh. Mchumba wangu Maua, si unamfahamu? Sasa amekuja pale Mgarusi. Mgarusi nasi nilikuwa natoka naye. Amekuja pale amenikuta nipo na mchumba wangu pale Maua. Sasa pale amekuja juu, ameongea kwa sauti ya juu, kanipokea, lakini mwisho wa siku zawadi kama hivi kanipa, lakini
Ngoja kwanza. Mgarusi.
eh,
Mgarusi si ni mke wa mtu?
ndio hivyo natoka naye.
Yaani mnavyoonekana kama vile ni watu, kumbe ni washenzi. Na anayedharau paa atayaona ya sakafu. Na pia dawa yenu ipo jikoni.
Oh, fumbo.
Unaona? Nilichokuwa nakwambia.
Ana nini yule bana, achana naye.
Utauponza wewe.
Achana na yule, kiuchawi aniwezi, kinguvu aniwezi, hata kama na mwili wangu huu mdogo hivi, aniwezi kwa lolote.
Achana naye, unamuelewa huyo. Utokee pwani. Inaenda mwanangu.
Haina hiyo wewe.
Fumbo, fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atakuelewa. Fumbo mfumbie mpumbavu, mwelevu atakuelewa. Fumbo.
Mgalusi. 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 Hebu njoo mara moja.
Abe.
Mimi natoka. Naenda kwenye mihangaiko yangu. Sasa kipindi mimi natoka na wewe itoe miguu yako utoke pia. Manake taarifa zako ninazo. Umekuwa kama kuku yani. Unapuyanga. Kila mtaa upo. Nakuomba isiwe hivyo.
Kiberiti mpenzi wangu. Mbona unakuwa kama chekeche bovu ambalo linapitisha kila kitu? Alafu sio kila kitu unachokisikia ni cha kukiamini. Vingine sio vya kuviamini. Unatakiwa ufikirie kwanza kabla ya kutenda. Alafu acha kuwa kama debe tupu linalopiga kelele kila muda.
Debe tupu. Hilo hilo debe tupu ambalo linapiga kelele kila muda. Siku likija kujaa halitokuja kupiga kelele. Ndipo hapo utachokiona cha mtema kuni. Zingatia nilichokwambia. Sawa?
Haya, sawa.
Unaweza kuniambia ulikuwa wapi? Ina maana ukuwepo humu ndani, si ndio? Ina maana mimi nikitoka na wewe unatoka.
Hapana, nilikuwepo. Si umenikuta? Alafu sikiliza. Hivi mimi umeniona humu ndani kizingiti au mlinzi wa nyumba?
Kweli nimeamini. Mfadhili mfadhili mbuzi. Binadamu ana mauzi. Ila najua unafanya vitu hivi vyote ili mradi unigee sifa mbaya, mimi nikufukuze humu ndani nionekane mimi mbaya kijijini hapa. Sasa nikwambie tu, humu ndani sitokufukuza, bali utaondoka mwenyewe. Nadhani umenielewa.
Hizo kelele za chura. Kila siku misemo ile ile. Eti utaondoka. Kila siku anarudia misemo ile ile. Hantishi wala nini?
Na kwenye mapenzi kuna wingi usaliti. Fumbo, Unaweza ukampenda mtu lakini hapendeki. Unaweza ukajali mtu lakini hajaliki.
Nacho mpenzi,
Niambie.
nimekuita hapa, mimi nataka kujua una mpango gani na mimi?
Kuhusu kukuoa Maua ni swala gumu kwa sababu mimi nitakupeleka wapi kwanza?
Unaniweka wapi? Inamaanisha wewe unaishi wapi?
Kuhusu kuishi, hata kama nikawa na chumba na wewe ukataka ukakae mle ndani, wanawake wengine watapata wapi chance ya kuingia mle ndani? Na kama unavyojua mimi wanawake wengi kwenye hiki kijiji wananitaka.
Inatosha Nacho. Hicho sio kilichonileta hapa. Kilichonileta nilitaka kuja kukuambia hivi, mimi na wewe basi. Yaani nina maana hivi, tuachane.
Unamaanisha?
Yaani namaanisha hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Anyways, hamna shida. Lakini kama unavyojua mimi kwenye hiki kijiji sina shida ya wanawake. Hata wewe mwenyewe ulikuwa wakupita tu.
Utajua mwenyewe, ila tambua mimi na wewe basi.
Ni sawa, wala sijali kwa sababu na imani utarudi tu.
Huyu mpumbavu ni yaani, nirudi kwako kwa lipi hasa ulilonalo?
Yaani hivi una uhakika kwamba umeniacha kwanza?
Ndio nimeshakuacha hivyo kama ulikuwa hujui.
Una uhakika? Utarudi, tunakuhakikishia. Wanawake bana, kuhangaika hangaika.
Oh, fumbo. Oh, oh,
Maua,
Niambie.
unajua kwa sababu gani nimekuitia hapa?
Hapana.
Maua, wewe ni mzuri sana. Nimezunguka kaskazini, mashariki, magharibi mpaka kusini. Sijawahi pata muona mtu mzuri kama wewe. Na hapa kijijini hakuna mzuri kama wewe. Yote kwa yote, mimi ni ndege. Na ndege hutua mti aupendao. Mimi nimetua kwako.
Na yule mke wako?
fumbo. Dunia